Tukiachana taarifa hiyo, chama cha matibabu hapa nchini kimedai kwamba wafanyikazi wa afya walio mstari wa mbele katika kukabiliana na janga la corona wamepuuzwa, hali ambayo huenda ikaathiri taifa hili. Chama hicho kimedai kwamba wafanyikazi wa afya wamehatarisha maisha yao kukabiliana na janga hilo ilhali hakuna anayejali maslahi yao, huku wengine wakiwa hawajalipwa mishahara yao kwa takriban miezi 3 sasa. Chama hicho sasa kimetishia kuwahamisha ama kuwahamasisha wanachama wake kugoma katika kipindi cha siku 7 ikiwa malalamishi yao hayatashughulikiwa. Chama cha matibabu hapa nchini kimesema kwamba kimeghadhabishwa na mateso ya serikali za kaunti kwa wanachama wake.
Eldoret is a case yesterday when a shop steward, a branch secretary of this union, demands PPEs and allowances payable to him and testing of his workers, he gets suspended.
If you don't train health workers, if you don't give them the right PPEs, when we hit the peak and they start dying, they will abandon the facilities.
Chama hicho kimedai kwamba wataalamu wa afya hapa nchini wanakabiliwa na wakati mgumu kukabiliana na janga la corona na wadau wanapaswa kujali maslahi yao.
We must come to the table, and we have tried to reach the CS Health so that we can get a round table and discuss the challenges, because we are the people who understand, we are the shoe pinches.
Sasa kinataka kaunti ambazo hazijawalipa wafanyikazi wa afya zifanye hivyo kwa dharura.
We have not got salaries paid to any person within the county government, whether it's a medic, essential service, basic service, environment work, and other professionals, since May, more or less. We can't go on like this. It's not possible. And we are taking action. Work will stop. It's a matter consequential to non-payment.
Chama hicho kiligusia hasa kaunti za Migori na Uasin Gishu ambazo kilidai zinawalenga, kuwahangaisha na hata kuwasimamisha kazi wafanyikazi wa afya kwa kuonya kuandaa mgomo katika kipindi cha siku 7 zijazo.
We have given enough time for negotiation. If that one has not even given you a good reason to ensure that you implement our agreement, then we will down our tools so that we can negotiate while we are at home.
Matamshi hayo yaliungwa mkono na chama cha kitaifa cha wauguzi pamoja na kile cha wafanyikazi wa serikali za kaunti hapa nchini. Vyama hivyo viwili vinataka kaunti ziwekeze katika wafanyikazi na miundo msingi badala ya kujaribu kuwapuuza wachache waliopo.
The infrastructure, setting up of infrastructure gives them a chance for kickbacks. But when you hire an employee and you pay salary, there's no kickback. I cannot give you my salary because you hired me. You hire me, it is finished. So that's why you can see a lot of effort is going toward the infrastructure.
We want to give a little bit of dialogue a chance because that is what the tripartite arrangement is all about, to negotiate and discuss. If it doesn't, we have the legal option. If it doesn't, we have a strike option, industrial action. And we'll take all these are running concurrently.
Aidha, vilihimiza kaunti zihakikishe wafanyikazi wanaokabiliana na janga hilo wana vifaa vya kutosha kwa usalama wao.